Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
No, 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 no.
Hapa unyade mwanangu.
Nakupenda wewe, nampenda na mwanangu.
Kweli?
Mke wangu, huyu nani na anakukumbatia ndani ya nyumba yangu kabisa? Umemleta mwanaume nyumbani kwangu na anakushika hivyo?
Mume wangu. Sema kweli huyu ndio mwenye ujauzito.
Ujauzito? Mke wangu, tumeenda kwa mganga kabisa, nimetibiwa na nikaambiwa sasa hivi na uwezo wa kumpa mtu mimba na dawa nimekunywa. Ukaniambia kabisa hii mimba ni yangu. Unasemaje tena huyu ndio mwenye ujauzito?
Mume wangu, yule mganga pia alikuwa ni wa uongo, nilimpanga mimi. Huyu ndio mwenye ujauzito.
Kwa mke wangu, zile jogoo yule mbuzi ni dili lako, si ndio?
Ndio.
Na kweli hainyanyuki.
Unajua kwa sababu gani nimekukamata? Kwa sababu sina mbio.
Makusudi hata si ukoje, nimekuchoka sana, ni mtaa wote. Mimi ni kidawa, hakuna mtu asinijua. Lakini unazidi kunidhalilisha, wewe ni malaya.
Hebu sikiza mpenzi wangu nikwambie, mimi mtaa mzima unaniamini. Sio mtu mmoja atumia tu. Ehe. Oya bro, samani kidogo. Umeona? Mimi hadi huyo ananikubali. Mimi samani yangu mimi ni kubwa. Samani bro, eh. Huyu
Ngoja. Wewe soma Kizube.
Umeona? Ananijua. Mimi niko safi. Yaani mimi niko safi kabisa.
Sikia nakwambia. Ule msala wa juzi ulimaliza vipi? Na siku ile isingekuwa mimi kuja kukusaidia pale. Wewe yani ungekufanya historia ya hasara. Kwa sababu gani? Yule demu ni mke wa mwanajeshi. Na ndio maana mimi nikaambia wanangu, msaidieni mshikaji, mtoe mlango wa nyuma, mtoe mlango wa nyuma. Yaani mimi pale ndio nikusaidia. Isingekuwa mimi wewe wangekufanya historia ya hasara.
Jamani, ni Makube.
Hivi mdogo wangu, kwani unapenda mambo ya uchafu chafu? Yaani upendi kuoga, alafu unakaa maeneo ya chooni. Ndio nini sasa?
Mimi sipendi kuoga kwa sababu kuoga ni tabia mbaya.
Kuoga ni tabia mbaya? Kivipi?
Ingekuwa kuoga tabia nzuri, mbona mkiwa mnaoga mnajificha?
Tabu sana kumshauri chizi.
Allah! Allah! Allah!
Amna.
Naongea na wewe, hebu unanielewa unielewi?
Amna. Sasa kaka, mimi sina makosa sasa. Mimi sina makosa.
Wewe tulia.
Mimi sina makosa kaka.
Unatulia, tulia.
Mimi sasa mimi nitatulia, sina makosa.
Tunaenda polisi.
Mimi sijakupiga kaka, mimi sijakupiga. Mimi sijakupiga sasa. Namu hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja tumeshaweza kuwasili mtaa huu, tumewasili mtaa huu na nimeona, unaona wananchi wenyewe piteni tu wala haina shida, na nimeweza kupita huu mtaa ili niweze kujinadi angalau kidogo, kama watu wanaweza wakanichagua hata kuwa balozi wa mtaa huu. Nikiwa balozi basi hii mikaa yote wanayouza 2000 kopo, mikaa yote kopo litauzwa 500 na huyo mikaa basi mimi naweza nikawa nailipia afu wananchi wanaichukua, na mkigombana Familia wakigombana basi mimi kama mwenyekiti basi mke anakuja analala kwangu kama siku tatu hivi ili nimfundishe namna ya kutunza ndoa na mambo mengine yaweze kuendelea. Na nikuibie tu siri mtazamaji, kilichoendelea hapa, nasubiri raia wapite ili tuweze kutoa kusikia maoni wamelichukuliaje hili jambo la mimi kuweza kugombea wenyekiti. Umeona wananchi kama hao bana, bwana mdogo, kuna mtoto amepita, bwana mdogo amepita, bana mama.
Kwanza rekebisha kauli, mimi sio bwana mdogo. Rekebisha kwanza kauli, mimi sio bwana mdogo.
Wewe sio mtoto? Wewe nani? Umeona sasa nani, wewe subiri, ngoja kwanza.
Achana na mimi.
Wewe sio, wewe una miaka mingapi kwani?
Ongea ule basi unachotaka kuniuliza, achana na mimi kama una maana.
Mtazamaji, umeona sasa, kumbe mtaa huu watoto wa mtaa huu hawana adabu. Mtoto kama huyu anaanza kunijibu mimi mkubwa namna hiyo jeuri. Wewe mtoto mdogo una miaka 3 unaenda kucheza wapi? Nani, usiondoke, usiondoke bana.
Oa. Baada
Subiri, tunazungumza vitu vya kawaida.
una maana za una pointi? Kama una pointi mimi niondoke.
Sawa, point ninazo.
Pointi unazo? Haya, zungumza.
Mimi nataka nigombee wenyekiti mtaa huu, na nimeshaahidi ya kwamba wakinipitisha basi mikaa yote kopo la 2000 litauzwa 500. Na vipi, umefurahishwa mimi kugombea?
Kwanza una akili timamu? Una akili timamu unavyojiona?
Umeona, amesema kwa kweli kabisa anakiri wazi kwamba nikigombea uwenyekiti basi nyumba ya kwao ile kuna mapaka yanalia usiku, yanalia milio ya hovyo, kwa hiyo yale mapaka ni yakamate ni yaweke lock up, ndo jambo lake la kwanza. Amesema nikipata udiwani na mapaka ya mtaa huu ya rangi gani?
Ya kijani. Ya kijani.
Umeona, amesema kumbe hayo mapaka yeye ndo anafuga bwana, anafuga mapaka yanang'ata watu mtaani. Sasa kama anafuga mapaka yanang'ata watu, umesema mapaka hayo yakoje yakoje?
Mbona mnanipiga? Mbona mnanipiga?
Mimi nimekupiga, mimi nimeshika mic nimekupiga saa ngapi?
Nimepita hapa nimepigwa kofi hapa mgongoni.
Nani mimi nimekupiga mimi? Alikupiga huyu hapa.
Ha! Mimi nimempiga.
Umeona kamekubali kwamba kenyewe kamemlukia
Oh, umenipiga mwanangu.
Kaka, mimi nakupigaje kaka?
amekupiga huyu.
Mimi niko hivi kaka, huyu mrefu mimi nakupigaje mimi?
Huyu ndo ameruka namna hii. Yaani wewe ulikuwa
Huyu anaweza kafikia kweli, akili inakuja. Huyu anaweza kafikia hapa mgongoni anipige.
Huyu.
ameruka, yani ameruka hivi akakupiga.
Hebu jaribu kugusa hapa. Unaona sasa? Huyu hawezi kufika hapa, wewe ndio umenipiga.
Mimi sijakupiga, mimi sijakupiga kaka. Huyu ndo amekupiga.
Oh, mimi sijamgusa, unajua sijamgusa bana, sijampiga mimi.
Aka amekupiga, aka ndo amekupiga, amerukia.
Sikia nikwambie mwanangu. Umenipiga hujanipiga?
Mimi sijakupiga.
Wewe umenipiga hujanipiga?
Ah, mimi sijakugusa, nakufikiaje?
Sasa sikia niwaambie.
Mimi nakufikiaje?
Hapa simpo wawili. Mimi si nimepigwa mkiwa nyewe wawili. Nawapeleka polisi.
Ha!
Mtazamaji, na kipindi kinafungwa kwa sababu mtu ameshapata.
Kipindi cha nini? Kipindi cha nini?
Kipindi kinafungwa namna hiyo kwa sababu pameshachangamka, kipindi kimechangamka.
Oya, yani kwa hiyo umenipiga naongea afu unaendelea, ni kipindi kimechangamka, kimechangamka.
Huyu anadharau.
Kwa hiyo kipindi kimechangamka hapa.
Amna, mimi sijakupiga.
Huyu anadharau, huyu anadharau.
Huyu aliyekupiga ni huyu hapa. Mimi sijakupiga kaka.
Kaka, mimi sijakugusa.
Sikilizeni.
Nani?
Wewe njoo.
Sikiliza sasa, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Wewe hapo tulia wewe.
Mtazamaji, ehe, umeona amekabeba.
Unataka uende wapi? Unataka uende wapi?
Tukio liko live, ni mwizi.
Hapo tulia wewe, unasikia? Wewe tulia.
Ni tukio la wizi linaenda.
Kwa nini nani kaiba hapa?
Kaliko kimbia kale ni kajizi kameiba maharage ya watu, mwananchi amepata.
Kelele. Oya, kwa hiyo watu wakipita hapa mnawapiga afu naambia wawezi, si ndio? Si ndio unachomaanisha naongea na wewe. Kwa hiyo watu hapa wakipita mnawapiga, si ndio?
Amna, amna.
Naongea na wewe, hebu unanielewa unielewi?
Amna, amna, amna. Sasa kaka, mimi sina makosa sasa. Mimi sina makosa.
Wewe tulia.
Mimi sina makosa kaka.
Unatulia tulia.
Sasa mimi nitatulia, sina makosa.
Tunaenda polisi.
Mimi sijakupiga kaka, mimi sijakupiga. Mimi sijakupiga sasa. Sasa bro, mimi nimekupiga saa ngapi? Sasa mimi nimekupiga saa ngapi?
Mwanangu jiheshimu, unasikia?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Sawa, nimekuelewa. Hamna. Hakuna lolote hilo, ni jibwa kama majibwa mengine, ni mbwa tu kama mbwa wengine, na siogopi lolote, kumeshachangamka.
Nani mzazi?
Naam.
Habari yako bwana?
Salama kabisa mwalimu.
Habari za masiku.
Salama kabisa naam.
Kwanza nimefurahi sana kukuona ndugu yangu.
Ndio.
Na siku mbili hizi nimejaribu kukupigia simu lakini nikawa sijakupata. Nadhani itakuwa ni issue sijui ya mtandao.
Nahisi ni mtandao hapa juzi kidogo network zimesumbua sana.
Sawa. Lakini nilikuwa na jambo moja. Hivi si unajua Singamu tuko naye shuleni pale?
Ndio.
Hapa mwanzoni alikuwa anaenda vizuri, lakini sasa hivi matokeo yake kiukweli Si mazuri. Kati ya wanafunzi 50 yeye anakuwa mwanafunzi wa 48.
Lakini shuleni anafika.
Yupo hata sasa hivi nimemwacha yuko darasani.
Basi mimi nitazungumza naye. Nitashukuru ili nione wapi anakwama.
Maana Jumatatu ni mtihani. Hii ya kesho kutwa tu hii.
Asante mwalimu. Asante kwa taarifa.
Nashukuru. Mimi mwenyewe nafika hapo kidogo.
Shikamoo baba.
Marahaba. Afu wewe, hebu njoo njoo. Njoo kae hapa. Hivi wewe una matatizo gani?
Sina matatizo yoyote.
Na hicho chovaa shingoni ni nini?
Huu unyamwezi baba.
Unyamwezi. Sasa pale darasani leo nimekutana na mwalimu wako kwa njiani, ila naambiwa wewe darasani mara nyingi unakuwa ni mtoto wa 48 kwenye watoto 50. Hivi kweli? Kweli mtoto wa 48 kwenye watoto 50? Afu toa hiyo cheni yako hapo. Naambia unyamwezi, unyamwezi, unyamwezi kitu gani? Nataka kujua haya matokeo, kwa nini unapata hizo maksi?
Hamna baba, sikia nikwambie. Wanasema maisha ni kama gwaride. Wakisema nyuma geuka, wa mwisho anakuwa wa kwanza, wa mbele anakuwa wa mwisho. Kwa hiyo mimi kushika nafasi ya 48 kati ya watoto 50. Kwa hiyo wale pale wakisema nyuma geuka, mimi sinakuwa mtu wa pili.
Hata nisikize nikwambie kitu. Tena unisikize kwa makini. Mwalimu ameniambia kesho mna mtihani pale shuleni.
Ndio.
Mtihani wa kesho nataka nione maksi za kueleweka. Nataka nione maksi za kueleweka. Vinginevyo mimi nitakukataa. Nitakuwa sio mzazi wako. Tena kunyoshea kabisa nitakuwa sio babako. Sijui unanielewa vizuri?
Sasa wewe ukiniambia mimi sio baba yako, mimi nitaenda kwa baba gani?
Ukamtafute mzazi wako ambaye ataridhika na hizo maksi, sio mimi.
Sawa.
Sisi tunaelewana vizuri?
Basi sawa baba, mimi nikuahidi tu. Huo mtihani nitaugonga.
No, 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 no.
Oya shikamoo.
Umenihitaji wewe?
Oya shikamoo.
Marahaba. Ehe. Vipi matokeo ya mitihani shule mwanangu?
Nani mwanao?
Sio wewe mwanangu.
Wewe umesema nikifeli wewe nani yangu?
Nilisema ukifeli mimi sio babako.
Sasa nani mwanao?
Kwa hiyo umejifelisha ili mimi nisiwe babako.
Allah! Allah! Allah!